Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Katika hadithi yetu ya wiki hii bado tuendelea na shamaili za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maumbile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu ama sisi wanadamu na hasa sisi Waislamu tupenda kuvaa mavazi kulingana na star fulani alivyovaa. Tupenda kuvaa mavazi kulingana na mtu celebrity fulani alivyovaa. Inakuwa ni trend ile ya enea katika mujtama na katika society yetu sisi kama Waislamu. Lakini hatujui kwamba tunao celebrity mkubwa ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitrend wakati hakuna social medias. Alitrend wakati hakuna digitalization. Alitrend Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati hakuna simu, hakuna mambo yote haya ambayo tunayaona wakati huu wetu wa sasa. Na bado mpaka sasa hakuna mtu ambaye yu trend zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ambaye ana subscribers wengi zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ambaye ana followers wengi zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu ambaye anazo likes nyingi zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anao followers ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa nini usimfuate celebrity kama huyu, star kama huyu, role model kama huyu ambao ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mavazi yako? Angalia Mtume alikuwa akivaa vipi. Na leo tutosheke tu na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akivaa pete yake. Katika shamail na maumbile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kana yatakhattamu fi yaminihi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akivaa pete katika mkono wake wa kulia. Je, wavaa pete katika mkono wako wa kulia? Je, wamfuata celebrity of all times ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, role model of all times ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama? Kama humfuati, wamfuata nani? Anza kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wataka kuvaa pete, ni sunna ya Bwana Mtume, vaa katika mkono wako wa kulia. Wa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.